Bwana, mambo vipi? Karibu katika kipindi hot sana kinachokwenda kwa jina la Peperusha Mike, alafu Mike na Pepea. Leo kwenye exclusive interview tuko na mtaalamu wa
Kwa kile ambacho anakifanya Mustafa Doto akiwa amemdhibiti vizuri sana Abeid
umeona hizo hapo bwana. Na leo tuko na
Abeid Zugo.
Mr. Champion baada ya kushinda pambano lake kwa uzuri kabisa, na tukaona sio vema basi tukusogezee exclusive interview na Abeid Zugo, na right now anakwenda kusikika katika online TV yetu. Kabla hatujaendelea mbele, kwanza tunakusihi kama bado hujasubscribe channel yetu, basi subscribe sasa ili wa kwanza kuwa unapata exclusive interview akaiza hapa. Lakini pia unaweza ukacomment kwamba ni yupi ambaye unatamani awepo katika kipindi cha Mike na Pepea, kwa sababu tumeipeperusha Mike. Kipindi kinaitwa jina la Mike inapepea, kwa sababu tumeipeperusha Mike. Hivyo yani uko nami Martin Paul, Mtanzania Masaki Tanzania. Wanapenda kuniita MP msanii au Roho ya Paka, unakuwa umemaliza hivyo. Karibu.
Mimi naitwa Abed Case Kasongo, ila anajulikana kama vile Abeid Zugo katika jina langu la michezo. Watu wanatambua kama Abeid Zugo. Ni bondia ambaye ametoka kupigana juzi mjini Dar es Salaam Ubongo Plaza, na bondia mkubwa sana ambaye ni mvumilivu, anavumilia ngumi, anajua, ana experience ya kutosha, ni mtu ambaye ameshapigana zaidi ya mechi 52, Mustafa Doto. Umeona, lakini nimefanikiwa kwa rehema ya Mungu, nimempiga kwa pointi kwa majaji wote watatu.
Sasa na wewe kwa mchezo hii ya ngumi, yani ile mechi ilikuwa ni ya ngapi au ndio ilikuwa ya kwanza?
Ile mechi ilikuwa ni mechi yangu ya 9, umeona, lakini kwa upande mwingine naona kama ndio mechi yangu ya kwanza kwa sababu katika maisha yangu sijawahi kupigana na mtu akamaliza, umeona, lakini ndio ilikuwa yani experience yangu ya kwanza katika maisha yangu kucheza raundi zote mpaka zinakuisha, umeona, lakini kawaida yangu watu nawapiga raundi ya kwanza au raundi ya pili.
Sasa na kipi hasa ambacho waga kinakupa mudi zaidi unapokuwa ulingoni?
Kinachonipa mudi kwanza zaidi kwanza ni Mwenyezi Mungu kwanza. Cha pili ni mwenyewe, cha tatu ni watu ambao wananipa kampani. Unajua ni vibaya sana kwamba watu wanakusupport afu ukawaangusha. Kwa hiyo namna kitu ambacho kinafanya mimi nijitume katika maisha yangu kama masupporters. Na kwa supporter wanafanya mimi na nguvu za hali ya juu kutokana na wao ndio wananiwezesha mimi. Kwa inabidi nifanye juu chini nisiwaangushe.
Sasa na kwa mabondia wengine wa hapa Tanzania, ni bondia gani mwingine ambaye ulikuwa unatamani labda ukutane naye?
Natamani kukutana na wengi ili kwa rehema ya Mungu niweze kunyanyuka, lakini kama sasa hivi timu ina plan ya kumuita Baina Mazola, umeona. Sasa bado kuna discussion bado baina ya management na Baina Mazola au yoyote atakomchagua wao, kwa sababu mimi kama mimi sichagui bondia na watu ambao wananisimamia na wao ndio wanachagua bondia kupigana naye, umeona, kwa manufaa yetu sisi sote.
Na unatamani uwe kama bondia gani wa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania, mimi nakubali sana Fadhili Majiha. Umeona, namkubali sana kucheza na Hispania, yani namkubali sana kusema kweli.
Sasa na ikatokea leo labda ukaambiwa uchague mmoja kati yao ambaye ukifanya mazoezi unaweza kukutana naye kwenye ulingo, kati ya Twaha Kiduku na mwenzake yule Dullah Mbabe, utatamani ukutane na nani?
Kusema kweli ni vigumu sana mimi kukutana na watu kwa sababu wamezidi kilo nyingi sana, yani kubwa, hata miili yao ukiangalia ni kwamba ni karibuni na heavyweight huko, ila ukiangalia ni wanacheza welterweight kama sikosea middleweight, umeona. Lakini mimi ni kilo yangu ni ndogo sana, kilo 58 na mwili wenyewe unauona.
Sasa lakini miongoni mwa hao watu ni nani ambaye wewe unamkubali zaidi?
Nakubali wote wawili kwa sababu wote ni wahangaikaji, yani wote kusema kweli nawakubali.
Sawa sawa. Na nini malengo yako sasa kwa hapo baadaye?
Malengo yangu, unajua sisi watu ambao tunamwamini sana Mungu. Unamuona tunamuamini sana Mungu, sometimes sio kila kitu ukitangaze public, umeona. Kwa kuna mambo mengine hatuwezi kuweka public, ila tunataka yatokee afu ndio tutayaongelea kwa rehema ya Mungu, umeona. Ila tuombeane dua njema tu.
Sawa sawa. Na sawa. Tayari umeshakuwa ni star mkubwa ambaye umeonekana katika vyombo vikubwa hasa vya habari kama mechi yenu ilivyokuwa inaenda live. Na mi najua wengi wamekusumbua. Sasa ulishawahi kukutana na usumbufu au kufikiria kwamba ukipata usumbufu wa wengine wanatamani sasa kuwa wewe, unaweza ukawasaidia katika mfumo wa aina gani?
Mimi nasema kwa vijana wasikate tamaa, wajitahidi, wahangaike kadri wawezavyo. Umeona, pale tunapoweza kusaidiana, waje tutafutane, tutasaidiana, sababu sisi wengine hatuchaguagi watu na hatuna roho mbaya.
Sisi tumeishi katika maisha ya kusaidiwa na watu, kwa hiyo sisi kuwasaidia watu kwetu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu kwamba tukazeni buti, muda ndio huu, tusubiri kesho, tupambane mpaka kieleweke kwa rehema ya Mungu.
Sawa sawa. Na neno la mwisho labda ambalo sisi hatulijui kutoka kwako, ambao unatamani watazamaji wetu wa SYV TV pamoja na habari za Chunya waweze kujua kutoka kwako ni kipi hasa?
Mimi nasema kwamba wategemee kuona mengi sana, maana sasa hivi ngumi Tanzania sio kama zamani. Umeona ndugu zetu ambao wamecheza ngumi zamani ambao leo ndio wanatusimamia katika masuala ya ngumi kama kina Cholembo Palasa, wakina Poli, wakina nani. Na ni wachache sana ambao walijitahidi kutangaza jina la Tanzania kama vile Rashid Matumla, lakini bado haikuwa kivile. Lakini sasa hivi kidogo ngumi Tanzania zinathaminiwa, zina masponsor. Kwa hiyo kwa vijana wa sasa tutumie opportunity. Ukipata opportunity itumie. Wazungu wanakuambia opportunity never come twice. Sasa mimi tuitumie opportunity kwa sababu hatujui kesho itatokea nini.
58 kwa 56. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa majaji wote watatu ni kutokea kona nyekundu, Abeid Zugo.
Abeid Zugo.
SYV.